Mambo
Mimi naenda Narok kesho, mkutano mkubwa. Huyu gavana anatisha ati hiyo mkutano haitafanyika.
Hatuwezi kufanya unajaribu kuua viongozi alafu unasema walikuwa na stage manage hiyo maneno. Wao wache hii maneno kabisa.
Hiyo sasa ndiyo mtindo kila mahali Kenya, mambo ni one.
Eddie George Natembeya ali stage manage hiyo kitu yeye mwenyewe. Unajua kuna mambo mengine ya aibu. Hawa wakubwa wa security tulifanya kazi na wao wengi na tunawajua vizuri sana. The Inspector General of Police, Mr. Kanja, was my GSU commandant when I was Minister for Interior. Na huyu ni jamaa mimi namuheshimu, is one of our best police officers in the country. Asikubali kupelekwa namna hii na mambo ya hawa watu kumharibia sifa na kumharibia career yake kama police officer, and he has had a sterling career as a police officer. Kama kweli George Natembeya aliorganize hiyo maneno na wale watu ambao alienda kukomboa wakuje kumpiga yeye risasi, nani amewakataza wasiwakamate hao watu na walete hiyo risasi watuonyeshe haikuwa yao? Unajua kuna namna ya kuendesha watu namna hii na ushenzi, alafu wanafikiri hivyo ndivyo nchi inapaswa kuendeshwa. Wakenya hawawezi kukubali maneno kama haya, na tusiharibu nchi yetu kwa sababu ya siasa duni na mambo ya pesa na upumbavu kama huo. Hatuwezi kufanya unajaribu kuua viongozi alafu unasema walikuwa na stage manage hiyo maneno. Wao wache hii maneno kabisa.
Na kule Nyansiongo mtupatie one term. Mambo ni one term versus two term. Nionyeshe watu wa one term hapa. One term, one term, one term. Mwelewe ya kwamba Ruto anapima kama bado anaweza kuendelea na uongo wake. Wamekuwa wakisema ya kwamba Wakisii ile wanataka tu ni pesa kidogo wachague mtu yake. Hiyo ni kweli. Mimi vile naelewa Wakisii ni watu wa maana na ni watu wa msimamo. Muonyeshe Ruto leo tarehe 27 ya kwamba mambo ni one term, mambo ni ukumbuke, ameharibu afya, ameharibu uchumi, ameharibu hata security. Mtakubali mambo yake kweli? Mimi namuonya, naona akitaka kuleta fujo Kenya na mauaji kama ile alileta kwa vijana na kama ile imekuwa nchi jirani. Mtakubali hiyo? Message kwa tume ya uchaguzi. Nyinyi mnakula mshahara ambao ni kodi yetu. Hata kama ni Ruto amemtaja, amemtaja kwa niaba ya Wakenya. Kwa hizo ofisi zenu tunampima na hii uchaguzi mdogo. Mkifanya makosa yeyote tutamtuma nyumbani kabla ya wakati wenu. Sana sana Abasai, mkae kwa polling station. Lazima tuchunge hii kura. Hii kura hatutawacha iibiwe hata kidogo. Na mjue tunapimana mambo ya 2027. Mkionyesha fisi meno atakuja kukuuma mara ya pili. Mimi naomba msimame nasi na msimame na Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Vile tunaongea saa hizi tunaunda timu ambayo inaitwa Kenya One kama Harambee Stars, ndio? Ambayo itakuwa na mastriker, itakuwa na midfielders, itakuwa na wingers, itakuwa na defenders, ndio? Lengo kubwa ni kumpeleka Ruto wapi? Kumpeleka Ruto wapi? Nikisema harambee, sema one term. Harambee! Harambee! Msiogope mvua, kwani nyinyi ni sabuni. Kama United Opposition iko na Jeremiah Ongaro. Jeremiah nani? Jeremiah nani? Hao jamaa ile maneno walifanyia jana, wanasema sisi tuli stage manage. Magari ikapigwa, magari ikapigwa, ikavunjwa vunjwa vioo, wananchi wakauawa, wakatupiga marisasi. Leo hii nasikia wanasema kwamba tuli stage manage. Wakati sisi tulikuwa kwa serikali na Mheshimiwa Matiang'i, tulikuwa watu wa kusema ukweli.
Let the government own up and admit kwamba in Kenya we have a rogue speaker, a speaker who has gone rogue, ambaye ameamua badala ya kulinda sheria amekuwa mvunja sheria number one. Na kama serikali ina deny the obvious, wale wanatuambia ni kwamba sisi kama wana Kenya pia sisi tujitetee, hatutakubali tupigwe, mali yetu ivunjwe, na wale ambao wanatakana kutulinda sisi wana deny the obvious kwamba tukipigwa. Jana mimi ningeuawa, maana yale marisasi yalikuja kwa fujo. Sijui kama wangesema stage manager kupigwa risasi ama leo wangekuwa wanasema namna gani. Sisi we want to have a government that respects the rule of law. Wakisii tuko pamoja, Wakisii tuko pamoja. Harambee! Harambee! Sisi kwa United Opposition tunaamini kwanza, tukitoka hapa leo, wakati Matiang'i anakohoa, Wakisii wote wanashikwa na homa. Ni ukweli ama ni uongo? Mutakubali wakora wakuja hapa wadanganya watu wetu? Mutakubali kuletewa mchele na maharagwe ambayo imeoza? Mutakubali vitu chafu chafu? Haya, nataka tufunge mkono tuseme tawe mara moja. Funga, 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 funga. Ukosefu wa amani, uhalifu, ujanja, wizi wa kura. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
I have always challenged Ruto. I say he lies that he has a PhD that he earned. Why doesn't he challenge by proof that somebody wrote the PhD for him? Na akisimama mbele ya watu anasema opposition, the opposition are fools. They don't know what they're saying. He is the one who doesn't know what he's reading. Hajui yenye anasoma. Hawezi kufikiria you can steal your way to first class, first nation status. Nirudi nyumbani. Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, nyinyi kwa wakati huu ndio vinara viongozi wa Kavirondo. Hata sisi watu wa upinzani, wakati tunakubatana na wenzetu kutoka East of Rift, hatutakuwa na nguvu kama watu wetu hawako united behind us and we ourselves are united as leaders. Tafadhalini mkubaliane kwamba you now build a foundation of a Kavirondo axis for national opposition unity. Na mwisho kabisa, kwa lugha yetu wanasema a dying cow does not hide its private parts. Ukiona Wetangula, spika wa bunge, anaenda kubomoa nyumba ya mbunge, wanatupa mawe na shooting kwa mkutano ya viongozi, it's a dying cow doesn't put its legs together. Tueleze tu mwisho kabisa kabisa kabisa, tafadhalini, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, stones are only thrown at a tree that has fruits. They never throw stones at a eucalyptus tree. Wakiwafuatilia wanaona your time is now.
Ninakuja hapa kwa hiyo heshima kwa sababu Mheshimiwa Matiang'i alipotangaza kwamba anataka kuwa rais, and because we know each other for many years, tukapanga mkutano wa masaa 4, wanaume wawili kwa room yenye tulifunga. Msiulize tulifanya nini, muulize tulisema nini. Matiang'i told me many things, but today I want to tell you, you turned me wakati ulisema kwamba unaomba kuwa rais and because you have a dream kwamba in 2 years if president you would apply brutal government efficiency. Those were his words. Brutal government efficiency. What that means ni kwamba an efficient government does not tolerate corruption. Shida ya Kenya ni corruption. Vile mnaona our president saying anataka inji iende Singapore style na anazungumza vile atatumia pesa trilioni 5, hajui shida ya kwenda huko sio pesa. Shida ya kwenda huko ni kwamba mawaziri wake Duale, Murkomen, Wote mnawajua ni waizi. Pesa ya kutupeleka huko wanakula. Even if you give them, they're going to share the money, we will not get there. Fred, I want to urge you, vile Wakisii wako na wewe, shikana na George Natembeya. Huko kwetu tuko na Mudavadi na Wetangula. Mimi Khalwale na George Natembeya, we have buried them. Now they have resorted shooting at us. Yesterday they almost killed me outside Wetangula's home.
Mheshimiwa William Ruto, hawa viongozi tuko nao hapa, huyo ni Martha Karua, George Natembeya, Boni Khalwale, Fred Matiang'i, huyu ni Wamunyoro, huyu ni mimi na wale wote ambao tunakupinga. Usijaribu kutuua kwa sababu nchi itachomeka.
Iko hivyo.
Your Excellency President William Ruto, you have your way, but we will have our say.
Na wewe Mheshimiwa William Ruto, tunakutuma nyumbani kwa sababu ya sera zako. Wewe ukisimama unadanganya wananchi ati SHA inafanya. Mimi kama seneta wa Nyamira nikiwa Ekerenyo, nataka niulize wananchi, SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya haifanyi? Ruto ni muongo si muongo? Alisimama kule bunge akasema eti amelinda kilimo, ati wakulima wa chai, ati amewapatia bonus ila hamjawahi ona. Huyo ni ukweli kweli? Huyo ni ukweli ya Marango? Bonus mlipata ngapi? Ngapi? Si wewe ni mtu wa kwenda nyumbani? Haya, sasa nikisema harambee tufunge na one time, nikiita Mheshimiwa Matiang'i, harambee! Harambee!
Hiyo yote ameongea ni uongo. Yeye amesema anataka ati Kenya ikuwe kama Singapore, na kila mtu anajua ni uongo, kwa sababu nchi hii amewachiwa na Uhuru Kenyatta mwaka 3 ameharibu kila kitu. Alipokuchukua serikali kutoka kwa Uhuru Kenyatta, kulikuwa na Linda Mama ya kusaidia wamama wetu wakienda kujisaidia. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, kulikuwa na HELB ya kusaidia watoto ya university wapate nauli ya kusoma. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Uhuru wa Kenyatta, kulikuwa na NHIF ilikuwa inafanya kazi, akaleta mnyama anaitwa SHA. Shi, hakuna mtu anaelewa hiyo ni mnyama gani, haifanyi kazi. Katika Narok, katika Kajiado, katika Samburu, hakuna hata development hata moja amefanya. Sasa kwenda pale bunge kudanganya Wakenya ati kuna mambo atafanya, ati akipewa nafasi ati Kenya ikuwe kama Singapore. Kila mtu anajua ni uongo. Na ndio sisi hatushughuliki, kwa sababu kama within 3 years hakuna kitu umefanya hata moja. Ile umefanya ni kuharibu na kuua watoto na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Hiyo ndio kazi peke yake amefanya, kuua watoto, kuteka hao nyara na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Ukienda Narok hakuna barabara imejengwa hata moja. Ukienda Kajiado hakuna imejengwa, hakuna maji, hakuna dawa kwa hospitali. Sasa anadanganya Wakenya pale ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Mimi nafikiria anaona hii yes, anafikiria ni Singapore, lakini naona hii yes ni Somalia. Huyu Ruto kwa bahati mbaya arudi, Kenya itakuwa kama Somalia. There will be no country here. Na Wakenya wamepuuza hiyo kitu kwa sababu hakuna mtu anamwamini. Ajenda yetu ya kwanza ni kumtoa. Tukimtoa, tufufue uchumi, turekebishe masomo tuliwachiwa na Mwai Kibaki. Ameharibu. Masomo ya Mwai Kibaki ilikuwa ya bure. Uhuru Kenyatta Kibaki aliweka ya primary ikuwe ya bure, Uhuru akaweka ya secondary. Sasa January secondary imerudishwa, watu watalipa. Tunataka turudishe masomo ya primary na ya secondary ikuwe free. Tunataka turudishe NHIF, we reform ikuwe inasaidia Wakenya. Hii housing ameleta, tunataka tuifike marufuku. Watu warudishiwe pesa yao kwa payslip. Hizo manyumba yote tupatie serikali za county, waokote kodi, tulegeshee ile watu yote walikatwa pesa yao. Tuko na agenda ya kurekebisha Kenya. Lakini ndio hiyo agenda ifaulu, lazima Ruto aondoke. Hiyo ndio kitu ndio ana shida akilalamika, tunasema one term, oh sijui Kasongo. Hiyo hataki kusikia hiyo kwa sababu hiyo ndio inamuuma.
Unajua hii Kenya nimetembea kila pahali. Ana shida akiongea mambo ya ukabila. Kuna kabila mpya imekuja Kenya. One new tribe inaitwa One Term. Na iko kila pahali. Hiyo kabila inaitwa One Term. It is everywhere in the country. Na hakuna pahali jamaa anaweza potea. Lazima ataenda. So ile hata hofu yetu ni kwamba by the time anaenda atakuwa amemaliza nchi. Kupora nchi. Pesa inaibiwa ya masomo, ya hospitali inapatiwa huyu Kindiki. Anazunguka na ndege na pesa akizunguka. Kama hapo Mbeere ametumia more than 600 million. Hapo Narok kwa hii by election na ni kadogo wametumia 100 million. Watu wanapewa 10,000, 5,000, mpaka watu huko wameharibika kichwa. Hata change Narok town hakuna. Kila mtu ako na 1,000 moja, watu wanakosa change. Sasa hata wale wanauza chai nasema ukilipa 1,000 hakuna change, kunywa chai kwende. Because there is too much money in circulation. Hii pesa si ya Ruto. Mshahara yake ni shilingi milioni 1.5. Kila weekend anatoa milioni 100 kwa kanisa, anatoa wapi hiyo pesa? Huyu Kindiki salary yake ni 1 million. Kila siku anatumia 10 million. Hiyo ni pesa ya wizi. Mimi nikisema namna hiyo anasema mimi natukanana. Mtu ambaye anapora mali ya umma anaitwa nani? Ni mwizi. Na ndio mimi nasema. So niseme hiyo maneno ilikuwa kwa bunge ni porojo. Hakuna kitu William Ruto atafanyia Wakenya. Ni Wakenya tu wavumilie, wangojee 2027, wamfukuze aende nyumbani. Wakikubali wanichague nikuwe rais, nianze kurekebisha Kenya pole pole. Na hiyo nitafanya.
Your Excellency, katika siasa za Kenya imekuwa ni kama ni mtindo kwamba walio upinzani ngoma zao zinaonekana kupendwa sana. Ukiwa upinzani Wakenya wanaonekana kukupenda zaidi. Sijui kama upinzani kuna chochote mmeona ambacho pengine unaweza sema serikali imefanya vizuri, sababu kabla uingie upinzani pia ulikuwa serikali, umeweza kuondoka serikalini yapata sasa mwaka mmoja umekamilika. Je, ni kipi ambacho unaweza kusema kwamba
Nchi ya demokrasia. Wewe ukishiba funika tumbo. Wewe ni mtu mkubwa sana, ndio wewe ni gavana. Lakini heshimu watu ya Narok. Watu ya Narok ndio wenye kuamua MCA hao ni nani. Wataamuka wapige kura ihesabiwe. Na nimwambie hiyo ni ndoto kusema ati Masakona hatatangazwa, atatangazwa. Na watu ya Narok watalinda hiyo kura. Na kama Ntutu anataka kuchoma Narok, ajaribu hiyo maneno anataka kufanya. Hawa Masai, Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo, Wakamba wote wako pale. Wameamua wanataka Douglas Masakona. Wewe Ole Ntutu, wacha kuuzia watu ya Narok uoga. Tena mimi naenda huko kesho. Mkutano ya siasa. Nimealikwa na watu ya Narok Town. Nimetoka mbele, nilikuwa na kazi mingi sana. Watu ya Narok wamesema Riggy G kuja uzungumze na sisi. Mimi naenda Narok kesho, mkutano mkubwa. Huyu gavana anatisha ati hiyo mkutano haitafanyika. Ati ameongea na shemeji wake yule MP wa MK Decree, yule Johana Ngeno. Ati William Ruto na Ole Ntutu hawatakubali uhusiano ya Wakikuyu na Wamasai Narok, kwa sababu wanajua Wakikuyu na Wamasai wakishikana, siasa ya Ruto imekwama katika Narok. Ole Ntutu anajua Wakikuyu na Wamasai wakishikana, siasa yake imekwama. Anasema hiyo mkutano haitafanyika. Na kwa sababu Wamasai na Wakikuyu wako pamoja, ameenda kutafuta jamii ya huyu Ngeno ati wakuje Narok leo saa 9, ati wakuje wapige Wakikuyu na Wamasai. Mimi nataka nikwambie Ole Ntutu, wewe unacheza na moto. Kama wewe ni mwanaume kabili vile unajigamba, lete hiyo watu ya jamii ya Ngeno wapige Wamasai na Wakikuyu Narok Town, alafu utajua na ujui. Wacha kutisha watu. Kwani wewe umekuwa nani katika hii Kenya? Ati kwa sababu mko na Ruto unatisha Wamasai, unatisha Wakikuyu. Ati kura yako na bibi yako inatosha kupitisha huyo kijana. Hiyo ni matusi na ni kukosea watu heshima. Mimi nauliza watu ya Narok waweke amani na wasikuwe na vita. Lakini vijana wa Ma wameniambia nikuje Narok. Hakuna mtu atanigusa, wamenihakikishia na mimi nawaamini. Hakuna mtu ataharibu mkutano yangu. Akuwe ni Ntutu, akuwe ni Ruto, akuwe ni polisi. Na pahali tumefika sasa, hii maneno ya kutisha watu imefika mwisho. Umeona huko Kisii watu ya UDA walienda kuharibu mkutano. Umeona vile imefanyika. Hao Wakenya sasa wataki ujinga. Kila mtu apatiwe nafasi afanye mkutano yake. Tena mimi nauliza Governor Ole Ntutu, Kama kura yako na bibi yako inatosha kuingiza hii kijana, bora nasubuana na mikutano yetu. Si ukae kwako nyumbani na bibi yako mpitishe hii kijana tariki 27. If your vote yako vile unajigamba na bibi yako ati inatosha kuchagua MC ya Narok, huhitaji wa Masai, huhitaji wa Kikuyu, huhitaji wa Kisii, huhitaji wa Somali, huhitaji mtu yeyote. Wewe na bibi yako mnatosha kuingiza huyu. Na mimi nikwambie Ole Ntutu, wewe hapana panga vita kupiga wa Kikuyu. Utaanzisha vita Narok. Sisi tumetoka pahali baya siku mingi. Na mimi nataka ni kuadvise governor, usilete hiyo Kalenjin kuja kupiga wa Masai na wa Kikuyu. Utaanzisha vita Narok. Na hatutaki hiyo maneno. Sisi ni watu ya amani. Sisi ni watu ya amani. Narok is a cosmopolitan county where all communities live together harmoniously.
Yes.
Wewe gavana, mkutano yangu unauliza nini? Kama bibi yako na wewe mnatosha kuigiza hii kijana, mbona unang'ang'ana na sisi? Si wewe ukae tu nyumbani na bibi yako, siku ya uchaguzi muingize huyo kijana.
On that note, Your Excellency, juzi nimeona viongozi wa upinzani wamelaumiwa pale Narok ya kwamba